Anza kupanda nani kwenye mzani hapo? Anayepanda ni Kibwana Shomari kwenye mzani. Kibwana Shomari kwenye mzani. King. King. Haya. Ana ngapi hapo?
Hawa wamepropose kucheza lightweight.
Aha.
Kibwana Shomari amepata 60.5.
Haya, Kibwana tushuke.
60.5.
Haya, mpinzani wake leo.
Dennis Nkane
Wake wako uwanjani wako pamoja, huku wako tofauti. Ana ngapi hapo?
Naye ametoa 61. Ni zaidi ya professional.
Je,
Ni lightweight imefika bila matatizo. Kwa hiyo pambano lipo.
fight ipo ipo? Jamani we, pambano lipo, shangwe nyingi.
Pambano lipo.
Nikisema kiwa nisikie she. Kiwa kiwa. Haya, njoni mtazamani hapa leo. Hamko uwanjani leo, mko vitani. Anamwangalia anaambia, wewe beki wewe nitakufanya uwe forward kesho. Anaambia wewe Nkane una hebu kimewaka. Hatari. Ghafla bin vu. Ndio yeye. Hey, jamani. Anaambia uliuza mechi, uliuza mechi, ambia sikuuza. Uliuza wewe, tutajua kesho nani aliuza au la. Haya, kabla tunyanyue mikono juu kuonyesha pambano lipo. Semunyo ananyanyua mikono, jamani, shangwe nyingi. Chuma hiki hapa kipo. Young Africa wanakuambia na boxing pia wamo kama kawaida. Haya, turudi nyuma kidogo kwenye kivuli hapa. Tupate mawili matatu. Tuanze na ndugu yangu Kibwana Mwamba yule pale. Amekukosea nini wakati nyie mko pamoja?
Huyu dogo anaongea sana, nataka nimthibitishie kwamba kuna mkubwa na mtoto, kuwe na adabu hapa kati.
Anasema dogo anaongea sana, anamthibitishia kuna mkubwa na mdogo. Unaambiwa unachonga sana ngenga.
E bwana, kikubwa mtoto kachezea simu ya mganga, kaipigia mizimu. Mizimu imekuja inataka damu. Yaani kesho mizimu inataka damu. Mizimu inataka damu.
Mafua, unasemaje kuhusu pambano la kesho?